Sasa Waluhya, hii ni matanga yenu.
Yes, of course.
Tuliambia Mungu, hebu chukua huyu mtu.
Mmekuwa mkikula kwa matanga zetu sana.
We need a more bigger one than that one.
Yes.
Kumbe Chebukati alisonga sana. Imagine si kuwa na hiyo habari.
Sasa Waluhya, hii ni matanga yenu.
Kimbikimbi, hiyo ni lugha gani unaongea? Kwani umefurahia?
Mmekuwa mkikula kwa matanga zetu sana.
Tulienda gani na gani hii yenye imekukasirisha hadi ukaweka grudges hivyo?
Ogolla amekufa, Waluhya walienda wakaenda na nyama ya ng'ombe. Musana alikufa, Waluhya mulisherekea.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Hiyo ni tabia mbaya sana uko nayo. Sisi hatuwezi anza kufurahia hati umepata matanga.
Tafadhali Waluhya, msiongee baya kuhusu matanga yenu.
Nyinyi ndio mmetuonyesha mambo mapya. Itakuwaje mna celebrate hii shughuli instead ya kumsifu mwenda zake?
Siku ya mazishi tunawangoja.
Wewe tungoje tu, sisi lazima tutamsifu kwa sababu alifanya kazi mzuri sana hiyo miaka 10 alikuwa ofisini.
Ati Chebukati alikuwa mtu musu mawe hapa.
Sasa Omosh, kama uko na ubaya ya nini ukuje? Si uende tu hata shamba, cause hata mshasema sio yenyu.
Hata mimi ni cheki na ni dance na ni kule.
Lakini si Wakenya mnakuwa unique haki. Hii ni tabia gani mko nayo? Then hii tekniki mlitoa wapi? Cause hatujawahi shuhudia tabia kama hii since independence.
Ombea Kivuitu akakufa.
Sasa hata hiyo maombi inasemwa aje? Cause sio mzuri haki.
Tuliambia Mungu, hebu chukua huyu mtu.
Ushindwe kabisa, hata msiwahi rudia maombi kama hiyo kwa sababu inaumiza Wakenya wenzetu.
But what we are saying that Mungu atukumbuke pia. We need a more bigger one than that one.
Oh my God.
Utaombeaje mtu kifo? Ama unafikiria wewe utakuwa kama mawe? You will die one day.
No. Usiniambie ati hata wewe utakufa. Me, I can die even today.
Hey! Hey, usiwahi sema hivyo. Usiwahi sema hivyo.
Mbona utakie mwenzako huzuni? Si wewe uanze kwanza then yeye atafuata.
Is my death important to Kenyans?
Funke!
No. Kuna kifo yenye inaweza saidia Wakenya, yangu haiwezi.
Wewe unajuaje? Labda kuna adui yako mahali anakutakia maombi kama hiyo, ni venye tu hajakuelezea.
Yangu ni useless.
Then kaa ukijua pia ya hao wengine ni useless, cause tutabenefit aje mtu akituacha?
Ukiwa na kifo moja kubwa, it can help Kenya.
Omosh, hebu imagine ati huyu kiverenge anaomba ati Mungu acheze kama yeye tupate matanga moja kubwa.
Kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima.
Kwani pia wewe uko na the same prayers ama namna gani? Cause siwaoni vizuri nyinyi.
Kukufa ni lazima.
Ama Omosh, wewe umesahau matanga huwa tu mzuri ikiwa kwa wengine.
Najua mimi nitakufa.
Walai, you guys mnafaa maombi with immediate effect, cause ile vitu mnaomba mnafaa kukomeshwa mapema.
Haitafanyika tena.
Willy, hebu imagine hawa jamaa wako beyond repair, ama sijui baba akiwakomesha watawacha hii tabia.
Hapana.
Sasa mahali tumefika, itabidi tutafute wachungaji wajaribu, kunaweza kuwa kumejaa mapepo tena.
Hakikisha huyo pastor una settle kwake, anafukusanga uchinga kwako.
Huyo labda tu tumtafute Chief General Commander, cause mi naona hapa watu wanafaa discipline.
Ng'ang'anyi unaongea habari yake.
Ng'ang'a ni mmoja tu, ule wa kisirani, hakuna mwingine.
Ng'ombe wewe. Una nini wewe?
Oh my God.
Enough Apostle, wacha tusikie Gachagua anasema aje, cause leo walikuwa na function mahali.
Tumekaa chonjo.
Nimewaona mnarashi huku na huku, mnaandaa nini?
Huwezi vuna pahali hujapanda.
Relax mzee, mimi sina ubaya. Baba ndio nimesikia ikisemekana ati anaendea nusu mkate.
Sisi hatujasema hata siku moja tunataka kuwa ndani ya serikali ya Ruto.
Really?
Unakataa aje na imesemekana hivyo all over? Ama huyo ni nani umetoka kuongea na yeye kwa simu?
William Samoei Ruto.
Gachagua, si hata wewe umesikia anakana na bado wanapanga mambo ya siasa pamoja.
Hata hii mzee yetu Tinga atamgonga.
Kuwa serious na wewe, kwani haujui jokes? Unawezaje kuwa direct hivyo?
Atamchanganya, wewe utaona.
Hapo na kudoubt kidogo, cause wewe unajuaje atamdanganya na vile wanaonekana kufanya kazi pamoja?
Na aliniambia hii mzee wachia mimi.
Guy, so tuseme wewe uko sure very soon mzee atatemwa nje?
I can see it is happening.
Na unaongea as if mlikuwa na yeye akakuhakikishia atamwacha kwa mataa hivi karibuni.
Huyo mtu achana naye.
Yaani tuseme Gachagua, wewe unaelewa Willy hadi plans zake unazitambua mapema.
Sasa mbona huku nichanua mapema? Imagine nilikuwa na plans za kujoin hiyo camp before 2027.
Utakuja hapo unalia vile sisi tunalia.
Lazima nikae chonjo walai. Ama Omoshi wewe unashuku hii maneno ya Gachagua?
Ruto ameibia Raila tena.
Ai, kwani pia wewe unataka kutukumbusha tena maneno ya AU na vile tulikuwa tumeanza kusahau?
Ametuibia Kenya na tuibia AU.
Hata inafaa hivyo, cause mkikatazwa kwa huyu jamaa hamsikii.
Jamaa mtudharau sana.
Na bado si unaona hata sahii mmechanganyikiwa, hata hamjui mko wapi, bado mtaibiwa tu tena.
Tunaibiwa aje?
Mambo ni yale yale, formula ni ile ile ilitumika huko AU. Wewe tulia tu utajionea.
Ni kama jokes, ati Raila ame step down. Kidogo tu ameshindwa aje?
Wewe tulia, mtakuja elewa ile siku Yesu atarudi duniani. Na sasa after hiyo mnapanga aje? Ama nyinyi mmezoea kupoteza?
Tunangoja way forward.
Hiyo ndio kuashiria nini? Kwani nyinyi hamna mdomo ama?
Hatuwezi ongea kama Raila hajasema kitu. Baba, hatutasema tuna ati oh, tutaunga Ruto. Ruto must go. Hatusemi mpaka Raila aseme.
Na akikuja alafu amsifu William, mtasema nini? Cause mmeshindwa kufikiria wenyewe.
Raila akisema Ruto must go, ataenda.
Mtangoja sana. Baba amewekwa kwa mfuko, hata mwenyewe hajui yako wapi.
Akisema Ruto ni mzuri, tupinge sisi ni nani?
Sasa sikia, hiyo ndio upuzi mi nakataa kila siku, lakini nyinyi hamuoni.
Tafute mahali popote kuna dawa ya panya ama ya kunguni, kunywa.
Yaani mnamaanisha venye mko tu hivyo bado mnahitaji Willy, si ndio?
I don't need Ruto anywhere.
Wewe utakataa aje na vile kiongozi wako ashaingizwa kwa mfuko, kila kitu imerudi square one.
Ground imekataa William Samoei Ruto.
Oh my God.
Hi guys, saseni. Thank you very much. This is Dawoh KE. We are back kama kawaida venye tulikuwa tumepromise jana, ama namna gani? Tumerudi. Thank you very much for coming back. Hii ilikuwa request ya jamaa fulani, tumeilete venye tuliahidi, ama namna gani? Kama wewe huja drop request yako, cheza kama wewe in the comment section, drop it. To our returning viewers, kama kawaida, we salute you guys. To our newcomers, to our new viewers, we welcome you. Feel at home. Remember to subscribe, ndio kesho usikose our latest one. Then kesho ni siku ingine, we will be back with a brand new one. Kesho tunaletea nani? Tunaletea Pastor Jemo, tunaleta ya Kasongo. So those are part of the things that we are working for. Leo tumeidrop ndio hii, hii ilikuwa ya siasa as you requested. So kama unataka your request, unaweza idrop pale comment section, then utuambie unataka tukutengenezee video gani. For always coming back, we appreciate. Kesho ni siku, we will be back with a brand new one. Kama kawaida at exactly 7 p.m. New one ina poromoka ama namna gani? Make sure una come back tomorrow, na ndio ujue tumeupload, unafaa kuturn on the notification bell, like, comment, share, invite, then boom, tukiupload unakuwa among the first people to get notified. Thank you very much. Let's see each other tomorrow, kwa sababu kesho tuna drop ingine. I wish you a nice day. Goodbye.